Mambo vipi? Mimi naitwa Ricky Kiselala sana. Hii hapa ni Rick Media. Tupo kwenye red carpet kwenye uzinduzi wa record label mpya ya RAYVANNY, Vanny Boy. Of course, record label inaitwa Next Level Music. Imetambulishwa jana usiku na leo hii RAYVANNY ameamua kuilaunch rasmi hapa Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. By the way, muonekano wa jengo ni kali sana, location moja kali sana, naamini kabisa humo ndani pia kutakuwa pa kinyamwezi sana. Of course, ina kila sifa ya kuwa lebo. Naweza nikasema hivyo kwa mazingira tu ya nje. Mtu yeyote anaweza akaja, msanii yeyote anaweza akaja. Kama ambavyo unafahamu kwamba wasanii wetu ni wakubwa sana. RAYVANNY ni msanii mkubwa sana, ana tuzo ya BET, so anaweza akaleta msanii yeyote, rafiki yake yeyote, msanii kutoka nje na akafika hapa bila wasiwasi kabisa kuwaza kwamba da, labda atanichukulieje kwa kuja kwenye ofisi yangu. Ofisi na quality zile ambazo zinapaswa kuwa, au sio? Rick Media tupo hapo kupa update zote ambazo zitaendelea hapa, pengine usiku wa leo msanii mpya akatambulishwa. Anything can happen. So cha kufanya, kaa nasi kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media.
Ai, ni muda mrefu nilikuwa nafikiria siku ije itimie, na mimi niweze kuwasaidia wengine hata kwa kidogo ambacho nakipata, kwa sababu naona vipaji vingi mtaani ambavyo au sio, natamani at least niwe part ya mafanikio yao, na ndio maana mimi since kitambo naweza nikawa studio nikamwandikia mtu wimbo, sasa simjui, simfahamu. So kwa hapa nilipofika, nafikiri ni wakati sahihi wa mimi kuweza kuangalia na wengine pia ambao wako mtaani na wanapambana, tuweze kushikana mkono pamoja kama ambavyo sisi tumesaidiwa pia.
Okay, share na sisi labda kwa mtu ambaye anaweza kaona Next Level kwa mara ya kwanza, ni kwa muda gani ambavyo umetengeneza empire Next Level?
Haikuwa ndoto ya muda mrefu, lakini nilikuwa nafikiria nisifanye kwa kukurupuka, nisifanye tu kwa kuigiza au nifanye kwa sababu mtu mwingine kafanya, lakini nilikuwa nafikiria kufanya kitu ambacho naona kama nitakuwa niko nimejipanga vizuri, labda nifanye katika ubora.
Pole kwa changamoto amekupata siku mbili tatu hizi hapa katikati, pia ukawa talk of the town, kila mtu akiongea huyu negative, huyu positive na kila kitu pia. Ulikuwa katika situation gani kwa ufupi?
Kiukweli ni kwamba nitakuwa mwongo nikisema nitaanza kuongea au kuelezea, kwa sababu kuna vitu bado havijakaa sawa kifamilia, kiserikali pia, lakini ni maisha na vitu vingine vinaendelea, so nitakuwa sio mwongeaji sana. Kama mtanipa ruhusa, I can go, but I won't be comfortable to talk about it.
Ningependa tukuuliza kwa ufupi kidogo, yani kulikuwa na ulazima labda wa kuomba msamaha katika mitandao na tofauti labda na kupiga simu kuyamaliza kule na vitu kama hizo. Kulikuwa na hivyo, ulikuwa ni mpango kwamba ufanye vile ili watu waweze kuona kama ilivyokuwa expose mwanzoni?
Kama nilivyokuambia, itakuwa ngumu mimi kuongea kwa sababu unaweza kuongea ukahisi uko sawa, kumbe unakosea. Unaweza ukahisi kuongea unarekebisha, kumbe unaharibu. That's why nimekuambia siwezi kuongelea. Ikifika right time ya kuongea nitaongea, lakini kwa sasa ulichokiona labda nimepost, maybe let's keep it there, lakini siwezi kuwa mwongeaji sana, vitu vingine naweza nikakosea. So today it's all about Next Level Music and my grand opening. So
Tunafahamu kama ulivyosema kwamba Babu Tale upo kwenye muziki kwenye entertainment industry kwa miaka 20. Sasa hivi umekuwa ni mbunge ambao unahudumia wananchi wenye matabaka ya kimuziki, pia imekuwa utimu, unajua unaofahamu upo. Haikupi changamoto labda kwenye baadhi ya vitu labda kwamba huku nasimama kama
Zungumza hivi karibuni kwamba kama tunataka kukuza industry tuue hizi mambo za timu. Mimi sipendi sio timu WCB, sio timu nani, sio timu nani. Ni upuuzi. Wote tunaimba mziki mmoja. Na rais wetu anatupenda tukiwa pamoja. Chunguza wakati tunafanya kampeni zake, alikuwa hajawahi kutubagua. Ikiwa baba hatubagui, kwa nini watoto tunabaguana? Ni upuuzi. Tunafanya hata serikali ishindwe kusaidia watu kwa sababu ya matimu yaliyokuwa hayana sababu. Leo hii mimi ni kioo. Mimi unavyoniona, hakuna msanii ambao unahisi haipo Wasafi, mimi siongei naye. Nani? Nani? Kila msanii ambao unaona haipo Wasafi, mimi na maongezi naye mazuri tu. Wote ambao unaona labda wana matatizo na Wasafi, sina tatizo na msanii huyu mmoja.
umewezaje hili?
Mimi ni all weather bro. Mimi hali ya hewa zote yani. Naishi kwenye baridi, kwenye moto, kwenye joto.
Watu wengi wanaamini kwamba Rayvanny, nyuma ya Rayvanny kuna Tip Top ambapo wanafanya kazi na WCB. Kuna watu wapo ambao wana mtazamo huo, lakini sasa hivi tunaona Rayvanny pia anaanzisha lebo yake. Je, kuna connection yoyote kati ya Tip Top, WCB na lebo mpya ya Rayvanny?
Rayvanny ni mwanafamilia wa Tip Top kwa sababu nilipomtoa Mbeya nikamwacha Tip Top. Anaishi na Madi, ameishi na Madi muda zaidi ya miaka 4, si ndio? Alipotoka katikati hapa akaenda Mkubwa na Wanawe. Alipotoka Mkubwa na Wanawe akarudi Wasafi. Zote hizo ni familia ambazo mi nipo. Kwa hiyo bado ana hizo familia, lakini kwenda next level ni miguu yake Rayvanny. Sisi wote tupo kwa ajili ya kutaka Rayvanny afike mjini, afanikiwe kwenye kile ambacho ametaka kifanikishe. Kwa tutamsupport kadri ya uwezo wetu, mawazo atakayotuletea bana viongozi, ninataka kumtoa msanii huyu. Sisi tuna masikio ya mziki. Mimi nipo kwenye mziki miaka 20 sasa hivi. Najua hiti ipi, haiti ipi, najua. Nikisikia jua hii ngoma inafika mjini, hii haifiki mjini. Kama ninavyokuambia kwenye album ya Rayvanny, nyimbo yangu ninayopenda ni Mama ambayo amefanya na Saida Karoli. Nenda kaisikiliza utanielewa kwa nini nakwambia ni nyimbo ni hit. Kwenye album ya Mbosso ya leo nyimbo zangu ni mbili tu. Ya ile ya anamlilia mtoto wake na Arufana na Darasa.
Mimi nimeanza nafanya kazi, kaanza kufanya kazi na Bostale, tukafika time tukasema tuongeze mtu mwingine, tukamwongeza Mkubwa Fella, tukasema tumuongeze Mendez. Kafika time nao wote walikuwa na record label zao. Kafika time nikawa na wazo wa lebo, nikamwambia management yangu nataka tufungue lebo. Ndio nikafungua Wasafi. Kwa hiyo unaona ukuaji wa Wasafi na mafanikio yake kwa sababu ina baraka ndani yake. Ndio kitu alichokifanya leo. Hakutaka kutumia nafasi aliyokuwa nao, ukubwa wake, fedha alizokuwa nazo, sasa ajifanye kama awadharau watu. Alionyesha misingi sahihi na ameonyesha misingi sahihi ya kwamba vitu vinatakiwa viwe vipi. Na mimi namwamini na naamini kwa Mwenyezi Mungu atampa baraka kubwa sana. Unajua usipokuwa unapata baraka za watu ambao unafanya shughuli au ulikuwa unafanya shughuli, ni ngumu sana wakati mwingine pia kufanikiwa, kwa sababu ilivyo Mwenyezi Mungu ana vitu anaviangalia. Unajikuta unaweza kana hata ukaanzisha kitu kisikue, ukawa unaanzisha vitu kila siku vinakufa, unasema tena unaanzisha hichi vinakufa. Unachukua watoto wa watu mtaani maskini Mungu ambao wana talent, unashindwa kuwakuza kwa wakubwa. Sio kama watoto hawajui kuimba, wanajua kuimba, lakini pengine Mwenyezi Mungu tu anaona kama wewe hujafanya kwa nia njema. Unajikuta watoto wengine wanatoa, unaweza kuta unaweza kutambulisha msanii na mtu mwingine anatambulisha msanii, ule mtu mwingine msanii wake anakuwa mkubwa kukushinda mpaka wewe mwenyewe utambulisha msanii. Kwa sababu vitu vya baraka vya Mwenyezi Mungu. Sio vitu vina baraka ndani yake, na sisi ni binadamu na sisi tunamtegemea Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atupa hizi nafasi ili tushikamane wenyewe kwa wenyewe. Sio wewe leo, nakupa mfano leo Rayvanny angeweza kusema riziki yake ifanyie mambo yake mengine. Ni kijana na mipango mingi na mambo mengi, lakini kasema hii next level anayoianzisha itawashika vijana wengi, kwa sababu yeye alikuwa anajua tangia mwanzo hasa alizozipitia. Hivi leo kweli akamshike mkono mtu, ukiniangalia mimi utembeaji wangu nikitembea, yani gari langu linavyokimbizwa na vijana ambao wanataka ni wasapoti. Sasa una imagine kijana kama yule ukamshike mkono, ukapoteze muda wako, ukahangaike, usile, usilale, ukatoa kidogo chako, afu kesho akaja akakutukana. Industry ya Tanzania ina nafasi kubwa sana, lakini kwa bahati mbaya sio wengi wana exposure.
Nitakupa mfano. Unajua kuna Cash Money. Cash Money, Lil Wayne kwa Cash Money akafungua Young Money. Young Money wasanii wake wakina Nicki Minaj, wakina Drake. Drake ana OVO. Kama unajua OVO ile. Drake ya kwake. Lakini Drake bado anafanya kazi na Young Money unajua. Na bado pia yupo paka Cash Money. Sio na maana watu wanafikira potofu za kuamini kwamba ili wewe tu ukue mpaka umdharau umtukanishe mtu ambaye kwa namna nyingine na mchango kwako. Sasa huu unakuwa mfano bora. Na mimi imani yangu na Mwenyezi Mungu naamini, na sio tu mimi, hata watu wote ambao waseme naamini mpaka mashabiki tunaamini kabisa hii lebo itafanikiwa sana. Itafanikiwa sana kwa sababu nia yake ni njema na yani mimi naamini itafanikiwa sana.
Haya, waandishi, swali moja la mwisho.
Okay, swala la mwisho la kumalizia. Movement za RAYVANNY zimekuwa kimya sana na lakini mwisho wa siku tumeona kitu kikubwa ambacho leo amekifanya. So far, kuna kitu kingine ambacho kinafanyika kwa msanii wa WCB ambacho ni kikubwa labda tukitarajie?
Vitu jamani viko vingi sana. Vitu viko vingi sana. Maana jana tulikuwa tunakaa sisi wenyewe kwa wenyewe sometime tuoneshana vitu vyetu tunachanganyikiwa, tunashangaa hii ukafanya hichi.
Kabisa. Kweli. Kweli.
Maana jana tulikuwa tunaonyesha kitu cha lava lava mimi na huyu. Maana tumestaajabu kwamba nikikuonyesha kitu kimoja cha lava lava utashangaa.
Kabisa.
Tubaki tunashangaa hii kumbe iko cha lava lava kweli. Kuna vitu vingi na mimi vitu vyote mafanikio yote yanakuja kwa sababu sisi ya umoja wetu na ushikamano wetu. Au bwana, tunaomba Mwenyezi Mungu azidi kusaidia. Sisi lengo letu sio kutaka kujionyesha ni bora kuliko wengine. Lengo letu kama vijana tumepata nafasi, watoto wa kimaskini, tutengeneze umoja wa kuwashika maskini wenzetu tuzidi kufika kwa mbali zaidi. Kwa hiyo mimi naomba sana sana sana, lazima tuweke nguvu, watu kwa pamoja tusupport Next Level, vijana wenye talent tuje tu apply. Mtu kama unajua ana nafasi waje ku apply jua kabisa, kwa sababu tunataka wasanii wenye talent.
Of course.
Kama unajua nafasi yako, kama sio mkali utakwambia bwana sio mkali, labda tuchukue muda fulani. Lakini kama unajua kuna mwanao rafiki yako ana nafasi anajua kuimba, jamani aje apate nafasi.
Sure. Kabisa. Hii ni picha za maproducer. Like mimi ni fan wa maproducers wote kwa sababu nafanya kazi na maproducers wote Tanzania. Wote, kina Moko, kina Mofire, kina you know what, maproducer wote, C9, Master, I mean Makochali, everybody na kina Maneke wote ni brothers wangu. Lakini nimewaweka hawa kwa sababu niko na history now, kwa sababu my brother P-Funk tulikuwa tunafanya remix za nyimbo za zamani kuzifanya katika upya, lakini Master J pia nilipoenda hata kwenye kujudge BSS akaniambia napenda sana muziki wako, napenda unachokifanya. Lakini apart from that wamefanya vitu vikubwa sana. Ukiangalia hits alizofanya P-Funk, amefanya Master J, same kwa Lizer. Yaani unaweza kushangaa nyimbo zaidi ya 8 zinazo hit the same time kazifanya Lizer. Same to S2 Keys. S2 Keys ndo producer ambaye siku moja anaweza karelease wasanii 8 nyimbo na zote kazifanya yeye. So you can tell kwamba ni watu ambao wanafanya kazi kwa bidii, wako front na wanajituma. So hawa ni kama best of all time to me, ndio maana nimewaweka hapa njiani nikiwa naenda studio. Lakini speaking about JB, Justin Bieber, I'm a big fan of Justin Bieber. Yes, alianza mdogo na mimi nilianza mdogo, lakini kama nilinasa sanaa yangu. Nimekuja kutoka nishakuwa ni babu, lakini all in all, mimi ni fan wake. Now we are working on the project. I'm sorry.
Hebu imba nyimbo moja ya kwake.
Nyimbo moja.
Diamond aliendaga THT kutaka kujisajili kimziki. Alafu ilipofika pale jaji alikopo Barnaba.
Swala mwalimu.
Barnaba alikuwa yupo? Na alikuwa Nash Designer. Hapa yupo, lakini Nash Designer alimwambia Diamond kwa unajihitaji nguvu sana.
Ya kujiongeza.
Nawe ulikuwa una kipaji nawe.
Barnaba ni miongoni mwa watu ambao Barnaba ni watu ambao miongoni mwa watu ambao wameniinspire sana sana sana, kwa sababu nimeanza kumuona Barnaba.
Tunahitaji nguvu kubwa sana.
Nakumbuka mara ya kwanza tulienda katika semina kule, kama unaenda Aga Khan kule Russian Culture, ndio mara ya kwanza nikamuona Barnaba, nikafika pale, hey, wanapiga gita. Nikakaa naye hapa nikamuomba nifundishe kupiga gita. Nikaona ashikaji hata lingi wa nini au bana. Baada ya hapo basi nika ashikaji wana THT kule nikamjua kabla hata hajaanza kutoka bado mkubwa.
Baada hapo THT niko namuona pale nikipita,
Yaani maana kipindi hicho namjua ni hajatoa ngoma.
Mungu si Asumani, nimekutana katoa nyimbo akaita. Baada ya kuita nakumbuka mara kwanza, sijui kama mwenyewe nakumbuka Barnaba nilikutana naye Music Mayday kule Sinza Mall. Sinza Mall pale Sinza Africana pale. Hey, nakutana naye pale, mimi nitabidi nichukue daladala, ananiambia bana THT hapa chukua taxi. Chukua taxi. Yaani sasa wewe anachukua taxi hapa anachukua taxi shilingi 7,000 kati si 250 tu hapo. Sasa kama kitu ambacho Barnaba alikuwa jui tangia siku ile, hicho kitu cha yeye alipotoka kikawa kile kasa kwenye akili yangu. Nikasema ni mtu nimemuona nikatoka mbele ya macho yangu.
Tachukua taxi one day.
Nikatoka hapo wakati naenda mazoezini, nakumbuka nilikuwa naenda kufanya mazoezi pale Tipi. Kunaenda pale nakimbia, kia nikikimbia nikichoka. Kitu kinachonijia kinaniambia da, yani wewe unachoka. Tazama mwenzako Barnaba kishatoka, unachoka kimbia upate pumzi. Nikaona kimbia kule kabisa, kwani kia nikichoka na Barnaba kishatoka, mimi sijatoka. So ni mtu ambaye ameninspire sana sana sana.
Tunawakilisha Morogoro. Yeye alisema kwamba alikuwa na rap na mimi nataka kurap. Wesonga, wesonga mbele songa, yawezi kaa chonjo sambaa ya mjomba. Tale square wala sichoki, waji iwangu mi pasipoti, ubongo visa, nani apita mapinduzi ya sisi.
Ukipenda alichokifanya Bostani ni kama alichokifanya Rayvanny. Hajataka maneno, ameweka kitu watu wanakuwa.
Naomba na Jeff nikalishie mbunge.
Bwana, kwa kitu ambacho cha msingi.
Twende international.
Kwa kitu ambacho
Wewe twende wewe kizungu sasa, nataka kizungu.
You know what?
Kizungu.
Thug 'em, fuck 'em, love 'em, leave 'em, 'cause I don't need them. Take 'em out the hood, keep it looking good, but I don't feed 'em. What?
Hizi ni product za Morogoro na niendelee nikiwa kama mbunge kutoka Morogoro na mzawa wa Morogoro. Wasafi nyingi ni ya Morogoro na juzi tumepata mzao mwingine wa Morogoro, basi ni Morogoro tu. Na niwaambie wananchi wangu wa Morogoro, kuna kijiji changu kimoja kinaitwa Nyange, kipo katika kata ya Kinole ambapo ni Morogoro.
Bwana kuhusu Morogoro siwezi kukubali bwana. Ngoja nimalize. I will talk about the Moro. Amekuja Morogoro mwingine.
Tunashukuru.
Morogoro hapa mwingine.
Nani kwa Morogoro namjua?
Ila kuna kitu kimoja. Kuna mmoja kutoka Morogoro. Hebu sogeza hapa.
Naona
Mwache bwana baka. No, usisogee, usiondoke.
Unaenda wapi bado na?
Bana mimi mwenyewe ni Morogoro jamani.
Lakini huyu ndugu yetu wa Morogoro, ndugu yake ana vesi yake moja ambayo anaitegemea siku zote.
Komoro.
Kwenye rap kati.
Siku hizi naimba.
Anazo nyingi. Anazo nyingi. Wewe na unapigaga hiyo moja.
Unajua manager sasa mimi eti na verse moja, mimi na verse nyingi na vitu vingi kwenye vichwa vimejaa tena sana.
Twende freestyle.
Nadhani unanijua ile unijui kwa mapana. Hebu kwanza nianze kusimama. Suti hapo maana inaonekana anachana. Nimevaa suti sio fulana. Na wanasema eti mimi kuwa napenda wasichana sio kweli sababu
Mpe Morogoro hapa naye achane. Morogoro sisi tuna rap.
Sasa atachana vipi?
Ama Motown pure. Kiniona mimi kama Mono Jakiwa.
Yes.
Haya.
Lakini mimi ni Bele naye, Sifa naye imefana sana hii studio Rayvanny.
Eh.